Sana wakati huo kwa mtu kuwa na akili timamu kiasi cha kusimama na kuanza kupiga picha, lakini Joseph Mathenge aliweka uoga kando na kamera mbele. Akiwa na mwanawe wa kiume na kamera mkononi. Msukumo wa Mathenge ulikuwa kujuza ulimwengu mzima yaliyokuwa yakijiri ndani ya jumba la Westgate. Taharuki na hatari zisimsimamishe moyo.
So, mami, madam, we mama.
Aliyoyashuhudia Mathenge kwa macho yake na kuweza kunasa yakisemeka tu kwenye video hii. Malipo ya kazi yake yakiwa kuokolewa kwa mateka.
Singekuwa na kamera na mambo yanaendelea na sichukui picha, ningejilaumu vibaya sana baadaye. Ingekuwa tulikuwa tunatafuta pale kuna magari, tunakaa tumelala chini ya magari tukipita, tukielekea kwenye jengo lenyewe, na hata pale kuna ukuta tulikuwa tunatumia ukuta kama njia moja ya kujikinga. Yeah. Hivyo tulifikiria hali ya usalama pia kwa upande wetu. Tulipata access ya kuingia kule ndani kwa kukimbia tu na security, ambao pia kila mtu alikuwa anakimbia akiingia akipiga picha, I mean tukipiga picha na wale kupiga risasi.
Na kwa vile hangeweza kuwaokoa wenyewe waliokuwa hatarini, lake lilikuwa kunasa yaliyokuwa yakijiri na kuwaelekeza maafisa wa polisi alikoona watu wanawaomba msaada.
Tuliona hapa ni makubwa. Mwanzo hata tulipokuwa tukiingia tulikuta kuna mtu ambaye alikuwa amekanyangwa na gari, na nafikiria mwenye gari aidha alikuwa akitoroka na gari akamkanyaga yule jamaa ambaye pia naye alikuwa anatoroka. Na hata tulipofika pale ndani tulikuta wengine ambao tulikuta wengi wamekufa hapo chini, na kuna wengine wanalia wanatuambia tuwasaidie, na hatungeweza kuwasaidia.
Mathenge alivumilia na kujikaza kuanzia saa 7 hadi saa 12 jioni. Lililompeleka Mathenge katika eneo la mkasa ni nini?
Tulikuwa mimi na kijana wangu hapa hivi, tulikuwa tunaenda kwenye sherehe fulani upande wa Kabete. Wakati tulipopokea simu kutoka kwa rafiki mmoja ambaye alikuwa amekwama hapa Westgate, na alituarifu kwamba pale kulikuwa na terrorist ambao walikuwa heavily armed, na kulingana na yeye walikuwa ni watu ambao hawakuwa na, walikuwa na vifaa vizito kweli, na walikuwa wanaua watu wote ambao walikuwa wapata kwa njia, ambao waliwapata pale hivi. Kwa hivyo akatuarifu tuje na pia tuwe waangalifu na tuite polisi. Ndio sasa tukachukua jukumu la kwanza, tukaacha kona kule tulikuwa tukielekea, kule tulikokuwa tukienda, tukaamua kuja hapa Westgate.
Ni simu hiyo pia aliyotumia kuwaelekeza maafisa wa polisi hadi alikokuwa amejificha rafikie na hatimaye aliokolewa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.